Hii ni Habari Kwanza.
Government in African countries. Sometimes after 10 years, sometimes after 5 years. But one of the problems you find is that when a new government
Benjamin William Mkapa alizaliwa mwaka 1938 huko Ndanda, Masasi, Tanzania. Mkapa alimuoa mama wa kabila la Kichaga aitwaye Anna Mkapa na amefanikiwa kupata watoto wawili. Mkapa ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Makerere na Chuo Kikuu cha Columbia. Nafasi alizoshikilia zamani ni pamoja na kuwa afisa utawala huko Dodoma na waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Yeye pia aliongoza ujumbe wa Tanzania huko Marekani na alikuwa waziri wa mambo ya nje kutoka mwaka 1977 hadi mwaka 1980. Lakini pia na kutoka mwaka 1984 hadi mwaka 1990. Mnamo mwaka wa 1995 Mkapa alichaguliwa kuwa rais wa Tanzania, msingi wake ukiwa kwa kampeni maarufu ya kupambana na ufisadi. Na hii ilikuwa ni kwa ajili ya lengo la kumuunga mkono kwa nguvu rais wa zamani Julius Nyerere. Juhudi za Mkapa za kupambana na ufisadi ni pamoja na kuunda jukwaa la wazi lililoitwa Tume ya Rais juu ya Ufisadi na kuongeza msaada kwenye ofisi ya kuzuia ufisadi. Muhula wa pili wa miaka 5 wa Mkapa kama rais uliisha Disemba 2005. Katika wakati wake ofisini, Mkapa alibinafsisha makampuni yanayomilikiwa na serikali na akaweka sera za soko huru. Wafuasi wake walimtetea kuwa kuvutia uwekezaji wa kigeni ungesaidia kukuza uchumi. Sera zake zilipata msaada wa Benki ya Dunia na IMF na kupelekea baadhi ya madeni ya nje ya Tanzania kufutiliwa mbali. Baada ya kutoka ofisini kutokana na kukamilisha mihula miwili inayoruhusiwa, aliteuliwa katika bodi ya wadhamini ya chuo cha Aga Khan mwezi Novemba mwaka 2007. Mkapa aliitawala Tanzania kuanzia mwaka 1995 mwezi wa 10 tarehe 23 hadi tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka 2005, ambapo alimwachia rais mstaafu Jakaya Kikwete. Na aliyemtangulia ni Rais Ali Hassan Mwinyi maarufu kama Mzee wa Ruksa. Makamu wake wa rais wa kwanza alikuwa ni Omar Ali Juma ambaye alihudumu naye kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2001, na alipokelewa na Ali Mohamed Shein kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2005, ambaye hivi sasa ni rais wa Zanzibar anayemaliza muda wake na chama chake cha kisiasa ni CCM. Mbali na hayo, aliwahi pia kuwa waziri wa habari na utangazaji mwaka 1990 hadi mwaka 1992. Kwa upande wa fani, Mkapa ni mwandishi, mwanahabari na mwanadiplomasia. Licha ya wasifu wake, pia Benjamin William Mkapa anazo sifa zake. Inasemekana ni rais alikuwa na uwezo wa kujieleza kwa ufasaha juu ya jambo lolote lililoelekezwa kwake, na hilo jambo liwe lahitaji ufafanuzi. Wapo wanaosema kwamba hiyo inachangiwa na uwezo wa kiakili aliokuwa nao hayati Mkapa, lakini wengine wakisema kwamba hicho ni kipaji cha mtu wala hakina uhusiano na uwezo wa kiakili. Lakini hata hivyo, baadhi ya watu waliosoma na Mkapa katika sehemu mbalimbali kuanzia shule za chini, shule za kati, St. Francis Pugu na hata chuo kikuu Makerere, wanasema Mkapa alikuwa na uwezo mkubwa darasani. Vile vile uwezo mzuri wa kujieleza na kuitetea hoja yake hasa wakati wa midahalo. Wanasema ni uwezo huo uliomfanya arushwe madarasa. Inasemekana sekondari aliisoma kwa miaka 3 badala ya 4, na wengine wanasema kwamba shahada nayo alisoma kwa miaka 2 badala ya 3. Kama si kutia chumvi, labda zina ukweli ndani yake. Pengine ni ukweli huo uliomshawishi baba wa taifa ambaye kipindi fulani alikuwa mwalimu wake Mkapa, alimwekea kifua ili aweze kuupata urais wa Tanzania. Mwalimu alikuwa anaonyesha bila kificho jinsi alivyomwamini Mkapa, na alikuwa anaonyesha uhakika kwamba Mkapa angeweza. Kwa sasa ni vyema sana kuyasherekea maisha yake. Yako mengi sana ambayo katuachia. Buriani, pumzika kwa amani mwamba Benjamin William Mkapa. Tanzania inakulilia.